Yes, sir. Hallelujah.
Tukaa hapa. Haleluya. Haleluya. Sasa tunakwenda kuanza ibada ya ndugu yetu ambaye anakwenda kutuacha rasmi. Tunakwenda kuanza na wimbo wetu wa kwanza hapa ambao utatoka kwenye ukurasa wa 6 wa vitabu vyetu vya nyimbo. Karibu kwa wimbo namba 6. Bwana yu mchunga wangu, sitapungukiwa, malishoni hunilaza penye utulivu, hunyuisha nafsi yangu, pia kuniongoza katika njia zenye haki ajili ya jina lake. Pita bondeni, uvulini mwa kifo, sitayaogopa mabaya, wewe utakuwepo. Hunuisha nafsi yangu, pia uniongoza katika njia zenye haki ajili ya jina lako. Waiandaa meza yangu machoni pa watesi, mafuta umenipaka, kikombe cha furika. Hunuisha nafsi yangu, pia uniongoza katika njia zenye haki ajili ya jina lako. Kweli wema Naomba soma brother.
Haya, tunasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili mstari mdogo wa 17. Tunasoma katika jina la Yesu. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Huo unatuonesha sisi sana sisi na mzee pale.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda kusoma pia katika kitabu chetu cha Mwanzo mlango wake wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tunasoma katika jina la Yesu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni, wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunakwenda kuona hakika mbili ambazo zinajitokeza. Hakika ya kwanza ni ya Mungu amemwambia Adamu kwamba ukila hakika utakufa. Hakika ya pili ni ya joka anakwenda kumdanganya Hawa akasema kwamba amesema uongo Mungu, ukila hakika hautakufa. Lakini sasa matokeo yetu leo tunakwenda kuona kwamba watu wanakufa. Moja kwa moja hapo tutakwenda kuona katika zile hakika mbili ipi iliyokuwa sahihi. Tutakwenda kusoma kitabu chetu cha pili kwenye waraka wa kwanza kuna Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na mstari wako 20 hadi 22.
Kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristu wote watauishwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunakwenda kuona mambo mawili ambayo yanakwenda kutafsiriwa kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza alikwenda kupata tatizo kupitia Adamu na kifo kikatokea. Lakini baada ya kifo kutokea kupitia Adamu, Yesu Kristo akaja, likawa tumaini la ufufuo wa watu. Ikamaanisha kwamba atakayekuwa anamkiri Bwana wetu Yesu Kristo, huyo atakwenda kufufuka kama alivyofufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kama nilivyosema ni kanisa la Christadelphian, maana yake ndugu katika Kristo, hatunaga na tabia ile ya kuweka sadaka. Tunaomba familia kama kuna chombo ukitenge sehemu ile yule ambaye alikwenda kuleta mchango wake asirudi nao mfukoni. Tunapokuwa tunaendelea na ibada yetu, wale ambao wameleta mchango wao waendelee kuweka. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuweze kuimba wimbo moja wa 119.
Bwana
Sehemu yangu,
rafiki wangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa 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 na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Jongeza kidogo. Jongeza ile chombo kidogo.
Wewe onya, wao wanaendelea kuweka michango yao kama walivyofikiria.
Jamani, tunaingia katika onyo. Nina imani ya kwamba mtangulizi amekuwa wazi kabisa katika usomaji wa vitabu vyetu viwili aidha vitatu vya Biblia ambavyo vimekwenda kuwa kama utangulizi, na kama gisi tumepatana naye kabisa aliyesoma, najua tayari umeshapata neno mojawapo katika vitabu ambavyo tayari vimeshasomwa kama utangulizi. Na kwa kweli onyo letu litatoka kwa kukazia, najua mengi yameshasomwa, tunalisoma katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 8 mstari mdogo wa 8.
Kazi zote pia sitimize sheria, nijapofanya bidii nikilia kwa kudhi, haya hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, haya hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, mimi tupu nivike, mimi mnyonge nishike, mimi mchafu.
Cha msingi na cha kufanya ni nini? Ni kujitayarisha, kwa sababu hakuna mamlaka yoyote ambaye itapingana na kifo. Huwa na uwezo wa namna gani? Huwa tajiri wa namna gani? Huwa sijua mjuzi mtaalamu wa namna gani? Hakuna mamlaka ambaye itapingana na siku yako ya kufa ikifikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kesheni, kwa sababu hatujue siku wala saa. Lakini wale watakao kuzoea kutenda matendo mema, nina imani ya kwamba watakapotoweka katika ulimwengu tunaoishi, hakika watapata zawadi ya kurithi uzima wa milele. Machache ya Mungu abariki katika jina la Yesu. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunakwenda kuimba wimbo mmoja wa namba 133. 133, 133. Mwamba. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Tunaingia kwenye kipindi cha kuweza kukaribisha wafuatao. Kwanza kabisa tunakwenda kukaribisha familia. Familia ina neno la kusema, basi karibu familia. Familia tunakaribishwa. Familia la ndugu Daniel Sabuni tunakaribishwa.
Benu na mwami gwechi ni omolunge tuli muondi bwela mwalose ule yano alamo ono ndukuchetu watushika na ato ndina mambaka monga nane iyo bale ela akalamu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii tunakwenda kutoa hotuba fupi ya marehemu aliyekwenda kutuacha. Kwa naomba unisikilize vizuri. Marehemu huyu aliyekwenda kutuacha kwa majina yake aliitwa Nloba Amisi Joseph. Huyu ni mtoto wa Watombwe Basha Ungu. Baba yake ya marehemu aliyekwenda kutuacha aliitwa kwa jina la Sabuni Joseph, pia mtoto wa Batombwe Basha Ungu. Mama yake ya marehemu aliitwa Marceline Selemani Biloke. Huyu alikuwa ni mtoto wa Babungwe Bachimboko.
Bwana Yesu asifiwe. Marehemu alizaliwa pale Baraka nyumbani kule DRC mnamo mwaka wa 981. Mwaka wa 1981. Kwa hiyo marehemu hapa duniani kwa hesabu zako utakuta kuzipiga tu ni alifanya miaka 40 tu. Marehemu alizaa watoto 8. Ndani ya watoto 8 hao wawili ni wa kiume na 6 ni wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Elimu aliyofanya marehemu. Marehemu alifanya shule yake ya msingi pale nyumbani Baraka Kuepe Bwise Elelo, na hapo ndipo alipopata sertifika yake. Pia aliendeleza shule yake akafanya sekondari pale kwa Institute Mwenge wa Taifa. Pia na ni hapo alikopata cheti chake cha diploma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi alizozifanya pia marehemu. Baada ya kumaliza shule hiyo ya sekondari alikwenda kuwa mwalimu. Kwa hiyo alifanya kazi ya ualimu. Lakini pia kambini hapa tulipo alikwenda kuwa ni matere wa NRC. Hatutaenda huko sana kwa sababu watu wa NRC wako hapa, watakwenda kusema ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yaliyomuua marehemu. Marehemu kwa magonjwa yake ya kwanza kabisa alianza kusikia ganzi mwili mzima. Ganzi. Alianza kusikia ganzi mwili mzima. Pia aliendelea kusikia na dalili za homa. Akaenda hospitalini mara ya kwanza, akaenda kupita kwenye vipimo, hajaonekana na ugonjwa wowote ule, hata kama alikuwa anasikia ganzi na dalili za homa hizo. Lakini ugonjwa uliendelea, hakuchoka. Marehemu aliendelea kwenda hospitalini kucheki afya yake kwa zaidi. Kwa mara ya pili alienda pia, hajaonekana na ugonjwa, lakini dalili hizo za homa na ganzi mwilini ziliendelea. Lakini alivyoenda kwa mara ya tatu hospitalini kucheki zaidi, akaenda kugundulika na kansa. Bwana Yesu asifiwe. Aligundulika na kansa na uvimbe ndani ya mwili wake. Na kansa hiyo kwa kweli haikutulia, pamoja na kwamba aliendelea kupata matibabu, iliendelea, lakini Mungu ndivyo alivyo na mapenzi ya Mungu haiwezi kuzuiliwa na mwanadamu yoyote. Kufika siku ya 4, tarehe 4 mwezi huu tulionao, mwaka huu tulionao, na saa 4 usiku hospitalini kwetu pale Red Cross, marehemu akaaga dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio magonjwa ambayo yanasababisha marehemu atuache kwa leo. Mungu awabariki sana.
Niwechi ni omulunge nimuunda kila mtu ayangwa eno enotenda nani motenda inochu ida batombo luulo lwetu mwambaka itwalwe ya omuntu numo gope tumwila to ona lu unos apano yawe amsao usha ungo tule bechu pamwe wetu mto to olungwa misao niliambiliwa ama na bwelwa gope twatenda nibo wetu mwambaka apana bulati bwa kanser itwatenda wetu mwambaka ayakonela ke gope twabana lu unos longe twakanyamanga unose mwalule ano mwene omba mwelele manga bakatike mwashika twenu tochi oo tumbaka lwicho jumika muchunge neto obandanichi autu mwambaka mwene omba mwelele sano kyumtemo mwene walu undo Tokilele nayo bibyo. Tole muondi bola batu bino nibo mweto mwana a ule lusuku maungwa lo anachi. Tuwanjiba ano na meshi tobile ano na lusuku tole ano tumwaka eno ngando lusuku lo abele. Nalo baka tumwaka eno ngando lusuku lo abele. Tole mu isemba no benu bose. Bachele echa onu mbochwa detu. Longe lusuku lo abele mwe benu bose ano keka keka. Tumwakele ngando omo. Nalonge twaona nibo mmango cho tonja nchino suku chile ano ambele kidogo. Mwendele cho tonja nosi. Mbaka eno ele nyamangongo.
Liomo Longwe. Nitakapozungumza na nitakapomaliza, bose wetu tunaye naye ana neno la kuzungumza. Marehemu aliyefariki alikuwa mfanyakazi wa shirika la NRC. Marehemu alikuwa anaitwa Mloba Hamisi Sabuni Daniel Joseph. Mloba alizaliwa DRC 1981. Mloba aliajiriwa na shirika la NRC Juni 2018 kama animeta kwenye zone zifuatazo. Alianza kufanya kazi kwenye zone ya 8 kijiji cha P ya 4. Badala ya hapo akatumwa kufanya kazi kwenye zone ya 8 kwenye vijiji vifuatavyo: GG7 na FF7. Badala ya hapo, kufuatana na ubora na upole na utendakazi mzuri wake, kazi ziliongezwa, akawa zone supervisor, aidha akawa supervisor wa zone ya 11 upande wa Kongolizi, na hapo akawa na vijiji vingine vya kazi kama T ya 7 na DD ya 7. Na ndugu yetu alipofariki, kama shirika tunaomba kuwepo mawasiliano mzuri na familia iliyoachwa. Nashukuru sana.
Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya shirika la NRC tumepokea taarifa za msiba wa ndugu yetu Bwana Hamisi Sabuni kwa masikitiko makubwa sana. Kwa kweli Bwana Hamisi katika kipindi chake cha kuhudumu NRC amehudumu kitengo cha hygiene promotion akiwa kama animateri wa kawaida. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kujituma, mwenye kutokuwa na majivuno na mwenye kufanya kazi kwa bidii. Kwa bidii yake hiyo, shirika tuliona kuna kila sababu ya kuweza kumpa zoni nzima ya 11 aweze kuifanyia kazi. Kwa mantiki hiyo, sisi kama NRC tumepoteza mfanyakazi bora ambaye pengo lake kwa kweli kuzibika itakuwa ni changamoto. Lakini la pili, familia ya marehemu kwa kweli imepoteza mtu muhimu, kwa sababu tumeambiwa hapa alikuwa na watoto 6. Kwa mantiki hiyo, familia ilikuwa inamtegemea sana.
Ambaye anaongea hapa kwa majina anaitwa Bahati Ihinda, na kama nimepewa nafasi ya kuongea hapa ni kwa sababu ya timu ya Regideso. Mimi ni mwenyekiti wa timu ya Regideso makamo, tukiongozana na mwenzangu Machinga Alex Ponga. Kwa hiyo nitakachoongea, kama tusikilize nitakachoongea ni kwamba marehemu tumetumika naye vizuri katika timu ya Regideso nafasi ya mshauri. Pia mtoto wake Amuri ni goalkeeper wetu ambaye tunaye kwa sasa tegemezi la Regideso. Na timu ya Regideso halina mengi la kuongea kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametuacha Joseph. Kwanza tulikuwa tunamshauri kama alivyokuwa yeye. Kwa hiyo timu ya Regideso imeaga kwamba hivi kuanzia kesho Timu ya Regideso itachukua gharama yote ya kulisha msiba hapa. Ni hilo tu ndio timu ya Regideso itakayoongea. Tutalisha siku hii siku moja, na kama kuna kamati ya shirikisho la AFECON tunaomba nafasi waje wamalizie la mwisho kwa niaba ya timu ya Regideso.
Tunakwenda kurudi kwenye shirika la NRC, watu wa zone ya 11, pamoja na kwamba kwenye ratiba wa kuwepo wanaomba waongee kitu kadogo tu. Tunawakaribisha.
Mulunge. Kwa niaba ya zone ya 11, mimi kama vile mwenyekiti the village wa kijiji ambacho alikwenda kuwa akitumikia kazi GG7 kwa anwani ya zamani, anwani ya sasa tunaitwa P7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninajua kwamba wanajamii wa vijiji hivi viwili aidha vitatu, GG7, DD7, FF7, ningewaomba popote pale walipo wasimame tupate kuwaona kwanza. GG7, FF7, DD7. Haya, asante sana. Kwa hiyo ningeomba ya kwamba Mwenyezi Mungu aweke roho ya marehemu ambaye amekwenda kutuacha aiweke salama peponi. Amen.
Amen.
Niwechi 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 niwa mulungi natenda nibo nakanyamanga unose mwalo wacho wacho molwa ono ane mwana washikaine mwenu mboka ya oe niwechi na natenda nibo unwane mwana achile bufu achove wa oe aebwa yake plote na yonsiya na toi ananake bila tatizo yose elia shirungo nwane mwana aiba shirungo nwane mwana asaala shirungo nwane mwana aeta buzambazi eyo ni mushimisho dia wa mati ya batu. Yani vino nina masikitiko manga sana wainishikwa nono ane mwana lumbaka ashiri mshauri wa mulumanga obanake lulaka na eyo nina benge manga sana nina benge manga sisi mde lumbaka kwa ewe uya kimboka ya mulu na twana ewe uya kimboka ya mulu bechibose bonge toto ano mango tunasola maji na hano nile naichu ndaetera ine kabisa ninashapo ya mulu manga nde niso tango karibisha mama Dezone karibu.
Bwana asifiwe. Ni weti wa zone, tuna masikitiko makubwa sana. Mimi kijana huyu mimi namfahamu sana, yaani alikuwa ni mpole mpole sana tena sana. Niliposikia anakufa mimi nilikosa amani, na kwa kweli kupoteza vijana kama hawa ni kama vile sisi wote tumepotea kwa kweli. Yaani kweli mshauri mkuu kwa wenzake, tena mfanyakazi mzuri. Unaona hali tuko nayo mkambi, tulikuwa tunahangaika na maji, lakini hawa ndio wenyewe wanafanya nguvu kwa kutusaidia ili tuishi vizuri. Sasa kama wanatutangulia kwa kweli, kama vile waliotangulia kuongea mbele, ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya mwanadamu. Na kweli Mungu amweke mahali pema vizuri anapoondoka. Asante kwa kweli, kwa niaba ya zone nimeongea hivyo, na Mungu atubariki katika jina lake. Amen.
Tunakushukuru Mungu Baba mweza yote, Mungu sasa na Tazama Bwana, tunazidi kutoa shukrani kwako pamoja nawe kwenda kubariki. Tazama kuwa umebariki ibada yetu Tulianza tukiwa na amani yako na kila mmoja kuweza kutoka kuelekea malaloni tukiwa pamoja nawe Bwana. Tazama Bwana, huu ni muda ambao tunakwenda malaloni, tunaalika pia baraka zako na nguvu zako ziweze kuwa pamoja nasi, kwa maana Bwana wewe.
Kabla ya kuomba ndugu Subiri, mke wa ndugu Daniel Sabuni, anaomba apige picha na wanaye. Mama, tunakuwakaribisheni, karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaalika ndugu zetu kupandisha jeneza kwenye gari tuelekee malaloni tukamsindikize ndugu yetu ambaye malala, ambaye sisi tunatumai kwamba ipo siku na saa tutaonana naye katika ufalme atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Nipigia simu blaza, nilipomchukua na nipigia simu nipata taarifa blaza.